Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mpira wa miguu nianze kwa kuipongeza timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 17. Kadhalika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON Under 20. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naipongeza timu ya wanawake Twiga Star kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya wanawake Afrika WAFCON. Licha ya hayo, naipongeza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kufanikiwa kufuzu michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN na michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze pia timu ya JKT Queens kwa kuwa mabingwa mashindano ya CAF ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 yanayofahamika Girls Integrated Football Tournament. Mheshimiwa Naibu Spika, ushiriki wa vilabu vyetu kwa mashindano ya kimataifa. Awali ya yote niwapongeze viongozi wa TFF pamoja na Bodi ya Ligi Tanzania na wadau wa michezo kwa jitihada kubwa wanazozifanya za usimamizi mzuri wa ligi na mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla hapa nchini. Nirudie kuwapongeza sana viongozi na wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini kwa ushiriki wao wa kuimarisha vilabu vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na jitihada hizo, Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu limeitangaza Ligi Kuu ya Tanzania kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na kuwa ya 57 duniani kwa mwaka 2024. Na kwa nafasi hiyo ligi yetu imepanda kwa nafasi mbili zaidi kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku ligi za Afrika Kusini na Tunisia. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa napongeza vilabu vyetu Dar Young African Sports Club na Simba Sports Club kwa kumaliza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika na shirikisho. Naipongeza sana Simba Sports Club kwa kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Naitakia kila la heri timu ya Simba Sports na mafanikio katika hatua inayofuata. Watanzania tunalisubiri kwa hamu kombe la ubingwa wa shirikisho hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia naipongeza Dar Young African Sports Club kwa kuendelea kukonga mioyo ya Watanzania kwa kuonyesha umahiri katika mashindano mbalimbali. Kadhalika nawapongeza wanachama na mashabiki wote wa timu hiyo kwa kutimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie. Asiwezi kurudia kwa sababu nimepongeza vilabu vyote.